Msamaha, munisamehe. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Mimi nilileta Kasongo hapa nikamsaidia akakuwa rais. Wajenzi wenye kujenga pia wanajua kubomoa. Mimi nilikujenga Kasongo, nikakusaidia na watu ya Ndaragwa ukakuwa rais wa Kenya. Mimi na watu ya Ndaragwa tutakubomoa, utaenda Sugoi, utakuwa one term. Tubomoe tusibomoe? Kasongo afinywe asifinywe? Afukuzwe asifukuzwe? Huyu Kasongo ni kufinish? Kasongo ni kufinish? Harambee! Harambee! Musaliti wa jamii yetu hapa Nyandarua ni yule mama anasema ati watu wanyonye. Ni msaliti, si msaliti? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mama ya kunyonya aende nyumbani? Aende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ akunyanĩria rũrĩrĩ mainũke arĩa marendia nyũmba itũ kwa William Ruto agĩtũnyarire ta nyũmba. Mũndũ ũcio nĩ atwĩkire ũru na tũrera William Ruto andũ a kĩrĩma nĩo magũtuire mũthamaki, nĩo magũkũinũkia ũmenye andũ a kĩrĩma matithakagwo nao. Atuonete ũtukũ nĩguo. Harambee! Harambee! Mimi nimeungana na Stephen Kalonzo Musyoka, nimeungana na Fred Matiang'i, nimeungana na George Natembeya, nimeungana na Eugene Wamalwa, Martha Karua, JB Muturi, Okiya Omtatah. Tumekubaliana tutasikizana, tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Nĩguo mũrenda? Ũguo nĩguo mũrenda? Harambee! Ndaragwa hoi! Ndaragwa hoi! Muko tayari tufukuze Kasongo kabisa? Nionyeshe kwa mkono. Hapa Nyandarua nilikuwa nimemaliza pombe haramu ya kuua watoto wetu. Kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Huyu Kasongo ametumana pombe hapa ya kuua vijana wetu. Na ndio nimesema jamii yangu nĩndamũthaitha atumia na athuri arĩa mwĩna megutha mwĩtĩkĩre mũndeithie tuongerere rũrĩrĩ mũthuri na mũtumia mũkinyie twana tũtandatũ rũrĩrĩ rũtikahuke. Nĩguo twana nĩ kĩrathimo, twana nĩ kĩrathimo. Nĩ aigana marauga tũtandatũ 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 nyũmba itũ ndĩkahuke? Harambee! Kwa sababu tunaenda Kiawara, nitauliza viongozi wamsalimie kwa kifupi ndio tuweze kuendelea. Tumkaribishe cousin wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Ndaragwa oye! Mairoine oye! Morega ndoito. Morega ringi. Mwaseo kuso. Sema tuyaseo. No muyomererie. Onakathira kara. Asanteni. Tangu tuingie jana Nyahururu, tumekaribishwa na halaiki ya watu wa Kenya ambao ni wazalendo, ambao wanataka serikali hii dhalimu itumuliwe mamlakani. Je, wazalendo wenzangu, nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Ai, nikisema harambee, sema one term. Ndio Ruto leo ni Jumapili, ajue watu wametoka kanisani na wanataka aende nyumbani. Harambee! Harambee! Hebu weka kidole ndio ile picha ichukue vizuri. Hey, hey. Leo ni leo. Mimi andamana na ndugu yangu Riggy G na wenzangu hawa. Kwanza, charity begins at home. Nyinyi mnakubali tushikamane na Riggy G tung'oe Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tushikamane na yeye?
Mnatupatia huyu Riggy G tuzunguke kila sehemu ya Kenya hii. Unajua yeye kwanza achoki. Sijaona mwanaume anaangalia Ruto amwambia wewe mwishi. Yeye ni mwishi ama si mwishi? Kwa hivyo tukisonga mbele, ndugu Riggy G, we want to assure you tutafanya kazi. Wakati alikuwa ametolewa suruali kwa bunge na Ruto, mimi niliamurisha kikundi ya Wiper kwa bunge na kwa Senate wamfunike blanketi. Tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Kwa hiyo hiyo kikundi hiyo wengine mtawaona hapa. Sisi wana Wiper na DCP tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja na Jubilee na DAPK, tuko pamoja na DP. Mimi ni yule Kalonzo ambaye alisaidia Kibaki. Si mnanikumbuka? Nilisaidia mzee Kibaki, Kenya ikapata laini. Na vile vile tulisaidiana na Kibaki tukaleta free primary education. Kasongo ameharibu, ameharibu hajaharibu? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende kabisa kabisa kabisa? Ameharibu uhusiano wetu na nchi jirani. Hebu vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhalini. Hebu nyamazeni vuvuzela. Kuna jambo muhimu hapa. Sasa passport ya Kenya imekuwa ni kama ile karatasi ya kwenda kwa choo nayo. Huyu Ruto amepeana passport ya Kenya kwa mamluki wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan, wanakuja wanapatiwa passport. Kabla upatiwe passport ya Kenya, inatakikana kwanza uwe umekaa Kenya miaka 7 na uonyeshe kwamba uwe ni mtu wa tabia nzuri. Alafu kwa sababu nabeba hiyo passport, hiyo ndiyo integrity ya nchi ya Kenya, inaonyesha Kenya is a sovereign state. Lakini Ruto anapeana huko kwa mamluki ambao walikuwa wakinunua nchi ya Sudan, ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema hata mtu wa Kenya kuonekana Sudan ni hatari. Wangapi wanasema tunataka passport zetu zilindwe Kenya hii, vile ambavyo ni kitu ya maana zaidi. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Mimi nataka nikome hapo niwaonyeshe. Nasikia kuna huyo mama anapatia watu maziwa, anasema wanyonye. Kuna mama mmoja hapa hajui kunyonyesha, huyo ako tayari, anaitwa Miano. Huyo anasimama na chama cha Wiper, lakini ako pamoja na wenzake wa DCP. Niliwaambia sisi tuko kitu kimoja. Nasikia upande huu ni Laikipia na upande huu ni Nyandarua. Lakini nawaomba kijana shujaa anaitwa Methu, Senator Methu, huyo kijana mtushikilie kabisa.
Ni one term. Tumeamua Kasongo anaenda one term. Alafu ukimaliza tukimweka nyumbani,